Naam, hali gani mwanafamilia na mwana michezo, karibu sana katika channel yako pendwa ya Mapro TV kupata zile updates ama breaking news ambazo zinaendelea katika uwanda huu wa kimichezo. Kumbuka segment ya kisports tunaangazia habari mbalimbali za kimichezo, na leo hii tuko hapa kutazamia sajili ambazo zinaendelea kwa klabu zote ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara ya NBC Premier League, na hususan tunaangazia jicho letu katika timu hizi mbili kubwa ambazo ndizo timu ambazo zinaonekana zina mvuto mkubwa zaidi katika sajili hizi ambazo zinaendelea, na si nyingine ni klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia tunaangalia kwa upande wa Simba Sports Club, ni ipi ambayo inaonekana ina sajili nguli, sajili za moto, na ipi ambayo inaonekana pengine kwa msimu ujao itakuwa na kitu zaidi kuliko msimu uliopita. Baki nami tuendelee kuchambua kwa pamoja, lakini pia maoni yako ni muhimu sana kwenye comment section. Nikukumbushe tu unabonyeza neno subscribe kama bado hujasubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zote ambazo tunaziweka hapa kupitia channel yako pendwa ya Mapro TV. Sasa tukirejelea katika mada yetu bwana hii ambayo tunaangalia sajili ambazo zimefanyika Simba Sports Club mpaka hivi sasa wamewatangaza wachezaji wawili, lakini pia kuna tetesi za wachezaji wengine. Tumeona tangazo la Rushine De Reuck kutoka kule klabu ya Mamelodi Sundowns ambapo alikuwa ametolewa pia kwa mkopo, lakini this time around baada ya kurejea anaitwa katika klabu ya soka ya Simba. Rushine De Reuck ni mchezaji ambaye anacheza eneo la nyuma, kwa hiyo tunampa asilimia 60 kwa sababu ni mchezaji ambaye hata klabu yake ilishamtoa kwa mkopo. Kwa hiyo hatuwezi tukasema ni mbaya, lakini pia hatuwezi tukasema yuko the best sana, kwa sababu hatujui atadeliver kitu gani kutokana na performance yake ya hivi sasa. Lakini pia tunaambiwa kuna Jonathan Sowah katika eneo la ushambuliaji pia ataongezeka, lakini vile vile tumeambiwa kuna Kante ambaye pia ameshatangazwa na ni mchezaji mzuri kiukweli. Katika sajili ambazo amezifanya bora kwa Simba ni pamoja na huyu Kante ambaye tumeona kabisa ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa, lakini pia amekuwa na klasi kubwa sana katika uchezaji. Lakini tukija kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ambayo wachambuzi wengi wanaipa ujiko ama wanaipa big up kwa usajili ambao unaonekana utakuwa ni wenye matunda, kwa sababu tunaona kwa eneo la nyuma wameanza na Mohamed Hussein Tshabalala, mchezaji ambaye ameshacheza mechi nyingi, lakini pia amekuwa ni mzoefu katika ligi ya Tanzania, amekuwa mzoefu katika michuano ya kimataifa, shirikisho pamoja na CAF Champions League. Ameshiriki sana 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 kama captain wa timu hiyo, lakini pia ameshiriki akiwa hata kabla ya kuwa captain wa timu hiyo. Kwa hiyo ni mchezaji mzoefu, ni mchezaji ambaye analijua soka la kibongo, analijua soka la Kiafrika. Wamesaini mtu sahihi. Lakini pia tukiangalia katika eneo la kati tunaona pia kuna ongezeko la Moussa Balla Conte, mchezaji ambaye anatoka katika ligi ambayo yenye ushindani, ligi ambayo inatambulika zaidi kwa Afrika ni ligi bora ya Tunisia, mchezaji ambaye amewindwa na vilabu vingi sana. Tunaona kabisa 100% atakwenda kudeliver kitu. Ujio wa Lassine Kouma katika eneo la ushambuliaji pale namba 10 ni mchezaji sahihi sana, kwa sababu aliyetoka ni mchezaji ambaye alikuwa ana advantage ya kushuti atakiwa nje ya 18, ana advantage ya kufanya holding, lakini pia ni mchezaji ambaye amekuwa akiwa na ile tunasema maamuzi ya haraka na yenye faida. Kwa hiyo kile ambacho tulikuwa tunakiona kwa Stephane Aziz Ki tunakiona kwa Lassine Kouma. Ni mchezaji ambaye ni aina ya Stephane Aziz Ki kwa sababu ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali, ana uwezo wa kufanya holding ya ball, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya penetration pass ambayo itasaidia hata our strikers wengine waweze kuscore. Lakini kuna kijana mdogo Ninju ambaye pia amesainiwa, ni mchezaji hatari sana katika eneo la nyuma, lakini pia wakati huo anaweza kufanya kusaidia katika eneo la kati. So tunaona Young Africans wamekuja kinamna nyingine kabisa, lakini hata ukiangalia kwa upande wa coaches tumeona wamemchukua mtu kama Romain Folz ambaye amepita katika vilabu vingi.
Afrika. Tumemwona Rodriguez kama assistant coach pia ameingia akisaidizana na Romain Folz, lakini kwa upande wa fitness coach tunamwona pia wamemleta mtu sahihi kutoka pale Afrika Kusini. Kwa hiyo tunaona kabisa Young Africans.